Fil ardhi. Tawanyikeni mkatafute riziki kwenye migongo yangu, yani kwenye mgongo wangu wa ardhi. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Nikupe pole nyingine, pole ya jana bwana, mmepoteza bwana kwa matuta. Naona Yanga wameingia fainali hatua ngao ya jamii kwa upande wa kina dada. Pole sana bwana.
Bwana tunashukuru, lakini ukimwona mtu wameshangilia sana kwa mara ya kwanza, mimi ndo naona Yanga wanashangilia dada zao wale. Lakini miaka hii yote mitatu hii walikuwa hawana time na ile timu yao.
Naona Ally Kamwe
Lakini ukiona wanaanza kushangilia wanawake, tafsiri yake huku kiumeni huku shughuli itakuwepo. Kwa wanaona bora wajifariji huku, kwa hiyo washatangilia taji lao. Lile ndo litakuwa taji lao msimu huu.
Simba Queen, Yanga Queens, Yanga Princess ndo taji lao.
Yaani lile Yanga Princess ndo taji lao. Kwa sababu Yanga Princess na Simba Queen wamekutana mara 10. Umeelewa? Lakini Yanga ameshinda mara moja na mechi ya jana sare wameshinda kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo Yanga amepata matokeo mechi 2, Simba amepata matokeo mechi 8.
Kwa hiyo unaona kwa tafsiri hiyo, kwa hiyo umekubali kabisa kwa upande wa kina dada Yanga wako vizuri kuliko Simba, kwa maana hiyo si ndo hapo zaidi.
Simba sio kama wako vizuri. Simba wako vizuri isipokuwa Simba kuna wachezaji wamekosa vibali. Umeelewa? Wamekosa vibali, vibali vimechelewa kutoka. Kwa hiyo ndio maana umeona jana wamecheza timu ya kawaida. Lakini kwenye ligi wataenda ukiona cha mtema kuni.
Sasa tukirudi kwenye pointi moja kwa moja ya juu ya masuala ambayo nataka nikuulize ni kuhusiana na masuala ya Ally Kamwe. Ally Kamwe anaonekana anashutumu sana wachambuzi na baadhi ya waandishi kuhusiana kuna nini anadai kwamba upande wa pili, yani nyinyi upande wenu kuna vitu mnapenyeza, yani posho au nini kwa wachambuzi ili wawaletee propaganda zile. Mfano hata inatokea mwandishi wa Azam ana masuala yanayomuuliza Gamondi, yani sio ya kimichezo, ya kama kimkejeli, na mengine yanaendelea mitandaoni na baadhi ya wachambuzi. Wao unaliongeleaje hili Ally Kamwe akiwa analalamika?
Hii mimi nadhani ndio dalili za kuonyesha ule ubaya ubwela. Umeelewa eh? Na Ahmed Ally semaji langu la FIFA lilishazungumza kwamba ubaya ubwela ukianza kufanya kazi utasikia malalamiko mengi. Umeelewa eh? Katika timu ambayo ilipaswa kulalamika na waandishi na wachambuzi ni Simba Sports Club. Yaani ndio inayopaswa kulalamikia hili swala, sio Yanga. Yanga muda wote iko kwenye midomo ya waandishi pamoja na nini na wachambuzi. Wachambuzi wote sasa hivi ukimuuliza bingwa nani, atakwambia bingwa Yanga. Umeelewa? Timu gani iliyofanya usajili bora utambua ni Yanga, sio Simba. Umeelewa? Sema Ally Kamwe anaweweseka kutokana na kile kitu ambacho tayari, umeelewa? Rafiki yangu Ambukile alisema kwamba ubaya ubwela unaonekana ushaanza kumzuru Ally Kamwe pamoja na Yanga. Umeelewa? Sasa ule ubaya ubwela ukishaanza kukuzuru lazima utakuwa unaropoka ropoka. Lakini leo hii mchambuzi yoyote, redio zote ukifungua, Yanga ndio bingwa, Azam mtu wa pili, Simba labda nafasi ya tatu, tena akifanya masiara anashika nafasi ya 4. Wachezaji wa Simba, Yanga huyu huyu Ally Kamwe alishawaita wachezaji wa Simba, amewaita wachezaji wa Simba panyarodi. Huyu Ally Kamwe huyu. Mbona Simba tukulalamika? Eh? Hivi kati ya kuwaita binadamu panya. Umeelewa? Huyu huyu Ally Kamwe alishamuita Mgunda andazi. Huyu huyu Ally Kamwe. Huyu huyu Ally Kamwe aliwaita Simba, mashabiki wa Simba wote ni wanawake. Mpaka babake mzazi alikuja juu kwamba na mimi mshabiki wa Simba, na mimi ni mwanamke, wakawa waongei na babake. Kwa hiyo huyu, hizi ni dalili za ubaya ubwela. Ubaya ubwela ukianza kufanya kazi siku zote lazima dalili zake utaziona. Na dalili za ubaya ubwela ndo hizi. Mara Azam kapigwa mbili, wanakuambia magoli yale ni ya nini? Ya mchongo. Umeelewa? Juzi penati wanakuambia penati ya mchongo. Tayari utasikia Karia naye atambua yeye ni Simba. Steven Mguto mwenyekiti wa bodi utambua ni Simba. Ali Maskasongo sio utambua ni Simba. TFF yote utambua ni Simba. Mpaka serikali ya Jamhuri ya Muungano nayo utambua ni Simba. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa Tanzania. Timu moja inapopotea basi lazima itafute sababu wapi pa kuegemea. Yanga washajua msimu huu kuna nini kinaenda kutokea. Na ndio maana wameangalia uhalisia wa timu yao, wanaona kabisa hawana uelekeo wa kuja kukompiti na Simba. Ndio maana wameanza malalamiko mapema. Kwa hiyo haya malalamiko ya Ally Kamwe ni malalamiko ya viashiria kwamba ubaya ubwela tayari umeshaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo GBS nani unataka kuaminisha Watanzania kwamba Yanga ni mbovu sasa hivi?
Mimi naangalia, unajua, ngoja nikwambie mdogo wangu. Kuna materialist team alafu kuna idealist team. Sijui umeelewa? Kuna types of philosophy. Umeelewa eh? Kuna materialist na idealist. Idealist wanakuambia everything by faith.
Materialist wanakuambia everything by practical. Hata timu, kuna timu za maidealist na kuna timu za nini za materialist. Materialist maana yake each and everything must be practical. Kila kitu lazima sayansi ya mpira ifuate mkondo wake katika kuiendesha hiyo timu. Ndio Simba Sports Club. Hawa huwa wana prove kwa vitendo. Tunahitaji hichi ni kipindi cha usajili, tunafanyaje? Tunafuata taratibu za usajili zinasemaje. Na ndio maana usikii kesi Simba. Na hata kama kesi itakuwepo ujue ni ya kupandikiza, lakini Simba watashinda tu. Wote kusikia Simba wanadaiwa FIFA kuhusu masuala ya usajili?
Hapana. Sijawahi kusikia.
Hakuna.
Ila juzi nasikia Okra huko.
Unaelewa? Eh?
Juzi nasikia Okra huko Yanga.
Yanga huku kawaida, hii ni idealist ndo nakuja huku. Ma idealist ndo ile inaishi ki idea idea. Yani everything by what by face. Kila kitu wanaishi kiimani. Yaani wanaamini kwamba huu mkataba hata tukiandika hivi, huyu hatufanyi lolote. Huyu tusimpe, tunamvunjia mkataba na hatumpe haki zake. Hatufanyi, ina maana wewe unaishi ki idea. Ndio maana akaitwa idealist team. Ndio maana madeni yanakuwa mengi, kila kitu kinakuwa ki idea idea. Lakini Simba practical orientation team. Timu yetu sisi ni practical orientation. Ukisema Simba mbovu, tunakusubiri kwenye pitch, tunakuchapa. Kama Azam si alisema Simba mbovu, tumemsubiri Zanzibar akapigwa chuma 2-0. Umeelewa? Haya, tunakuja Tabora alisema Simba mbovu katoa chuma 3. Tumekuja Fountain Gate alisema Simba mbovu katoa chuma 4. Wale Al Hilal Tripoli nao walikuja, yule msemaji wao akawa anasema nani, mkocha wao akawa anasema Simba ni timu ya kawaida. Watu wakamsubiri kwa Mkapa, tumemtia chuma ngapi?
Na Hans Rafael unakumbuka alisema Simba mwezi mkafuzu kwa Al Tripoli. Unakumbuka hiyo kauli eh?
Hans Rafaeli naye aliongea hivyo. Ndio maana nakwambia Ally Kamwe anaweweseka, lakini waandishi wote, wachambuzi wote wanaisemea mazuri Yanga na Simba wanaisemea mabaya. Usajili uliofanywa na Simba sio usajili wa mchezo mchezo, ni usajili wa mabilioni ya pesa, usajili ambao imevunjika mikataba. Hebu nitajie Yanga mkataba amevunja kwa mchezaji gani?
Yanga mkataba labda kusema wanadai kwa Boka.
Nani?
Kwa Boka.
Shadrack Kiboka hajavunjiwa mkataba. Yule mchezaji alikuwa ni wa mkopo, alikuwa ni wa lile Kinshasa, alipelekwa pale kwa mkopo FC Limpopo.
Kwa yule so kununuliwa.
Umeelewa? Kwa hiyo wale wamehamisha mkopo, wameutoa mkopo kwa FC Limpopo kuutoa Kinshasa, wameuleta kwao. Umeelewa? Na ndio maana hawa Limpopo nani Limpopo ndio waliwapa mchezaji Yanga. Kinshasa wenyewe wakaja juu. Kwa nini mchezaji wetu sisi tumemtoa kwa mkopo na nyinyi mnamtoa kwa mkopo? Ndio matokeo yake Yanga karudi tena mezani na nani na lile Kinshasa, wakaenda kulipa wakapoa yule mchezaji kwa mkopo. Mchezaji wa Kongo hauzi kipumbavu. Na ukitaka kujua mchezaji wa Kongo hauzi kipumbavu, mwangalie usajili Simba walivyohangaika na nani? Na Elia Mpanzu. Miezi 5 watu wanahangaika na usajili. Luti kila siku watu wanapanda ndege, kaenda sijui nani, kaenda sijui nani, ameenda Crescent Magoli amerudi. Wametumwa watu kina Mlamngambi mpaka mwisho anakwenda mwenyewe try again, ndo anakwenda kumng'oa Elia Mpanzu, anarudi wapi? Anarudi naye Tanzania. Lakini baada ya kuchezeka dili kwamba yule bwana anatakiwa Ulaya, akavunja mkataba akaenda Ulaya, Ulaya ndo kaletwa wapi? Tanzania. Wachezaji wa Kongo sio mchezo. Baleke mpaka leo yule pale Yanga amepewa mkopo tena na nani? Na TP Mazembe. Umeelewa? Kwa hiyo sajili za Simba, Augustine Okejepha amevunjiwa mkataba. Umeelewa? Jinja Zeu amevunjiwa mkataba. Umeelewa? Mukwala amevunjiwa mkataba. Yaani wachezaji wote wa Simba Bakari Hamza amevunjiwa mkataba Super Sport. Umeelewa? Haya, ukienda huyu mtoto nani? Nani Ateba amevunjiwa mkataba Usma. Kasajiliwa ule miaka 3. Umeelewa? Katumikia nusu msimu, Simba ameenda kununua mkataba miaka 2.5. Milioni karibuni 900 bilioni. Musa Kamara amevunjiwa mkataba. Mtajie mchezaji wangu alivunjiwa mkataba. Chama mkataba ulikuwa umeisha na Simba.
Abuya, Abuya
Free agent. Duke Abuye free agent wamepewa.
Boka ndo unamtaja.
Umeelewa? Boka ndo kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wote hakuna mchezaji aliyovunjiwa mkataba. Lakini mpaka leo unaamua
Dube bwana, Dube nimekumbuka Dube.
Dube hapana, Dube mkataba umevunjika.
Dube bwana.
Dube mmoja. Dube mkataba umevunjika. Dube mkataba umevunjika. Kwa sababu kweli ule wa miezi 6 wa TFF ulikuwa umeisha, lakini alikuwa na mkataba wa awali. Kwa hiyo Yanga wamerudisha nini? Wamevunja mkataba wa awali, wamerudisha pesa za Azam. Dube sawa, lakini waliobakia wote. Lakini sajili za nyuma Yanga alikuwa anavunja mkataba na ndio maana zilikuwa bora. Lakini sasa hivi wameokota okota. Yaani ili wasitarajie. Yaani Yanga anavuna alichopanda. Yanga amevuna, amepanda chumvi, atavuna maji. Ndio maana leo unaziona goli 5 uzioni, wanachama wake na mashabiki wanapiga kelele.
Lakini kutokana na sajili walizozifanya wachezaji ni wazee, wamezeeka. Leo Pacome ni mtu mzima, unamletea baada ya umletee mtoto wa miaka 22 ya mchallenge, unamletea Chama ambaye ana miaka 37. Umeelewa? Yaani gari kuukuu limvute gari kuukuu, wewe umeona hapo?
Siwezi kuona.
Gari kubwa inatakiwa imvute gari ndogo. Umeelewa? Lakini leo magari yote yamechoka, alafu yote yanavutana. Unaona unapofikiria kitatokea nini? Na ndio maana commitment ya Yanga sasa hivi imekuwa iko chini. Kama wanahitaji commitment, wanatakiwa wale wachezaji kila mechi wawaahidi mamilioni ya pesa. Umeelewa? Kama kila mechi milioni 100, mkishinda milioni 100, wapige mahesabu sasa. Mechi 30 utatoa milioni 100 ngapi?
Milioni 3.
Milioni 3. Umeelewa? Lakini commitment ya wachezaji wa Simba ni kubwa kwa sababu ni wadogo. Leo unapozungumzia Augustine Okejepha ni miaka 20. Unapomzungumzia Jinchazau wa miaka 21. Unapomzungumzia Karabu Shoma miaka 22. Unapomzungumzia Shemaro Lishondo miaka 24. Unapomzungumzia Bakari Hamza miaka 22.
Mwanzo
Unapomzungumzia Mpanzu 22. Musa Kamara miaka 23, 24. Wewe unapofikiria hiyo commitment hapo itakuwa commitment ya aina gani?
lazima wajitoe, wanatafuta
Lazima wajitoe, manake bado wako kwenye utafutaji katika swala la mpira.
mpira washamaliza huko.
Umeelewa? Ehe, huku amemaliza, nowhere to go. Aucho anacheza mpira ndo wapi? Chama anacheza mpira ndo wapi? Pacome anacheza mpira ndo wapi? Azizi ndo msimu wa mwisho, msimu wa mwaka jana Azizi itakuwa msimu asiwepo Tanzania. Lakini kwa sababu imeshindikana, biashara yake ndo imefanya nini? Imesha. Ndio maana unamuona anacheza sasa just fun. Ana relax.
Wanasema maisha nje ya mpira ndo wanamuua kina Mobeto.
Yashamalizika.
Na Mobeto si nani.
Ehe, kwa hiyo yeye kaamua asiende nje, abaki Tanzania ili alinde nini? Alinde mapenzi yake. Sasa matokeo yake, na tulishawaambia jamani, mpira na wanawake ni vitu viwili tofauti. Afadhali ya mnywa pombe kuliko mzinifu kwenye mpira. Kwanza uzinifu ni dhambi, Mungu anakupiga laana, mwili wako unakuwa wa ajabu. Hata kwenye biashara ukiwa mzinifu biashara haiendi. Na hata mchezaji akiwa mzinifu, maana yake hata mpira wake lazima ufe. Kwa sababu ule mpira ndio unakusababisha ufanye uzinifu. Sasa mimi nauua mpira, ndio Mungu alivyo. Kwa hiyo yule anakombwa na mambo mawili. Kwanza physical fitness yake inashuka kutokana na ile hali ya kibaiolojia ya kuufanya ule mchezo kila wakati. Pili, hata kimungu, kidini, face. Umeelewa? Mungu hataki zina. Ushaambiwa la takarabu zina. Umeelewa? Usikurubie zina. Sasa mtu usikurubie, sio usifanye, usikurubie, usikaribie. Maana hii ni hatari. Maji ya zinaa yakimwagika pale, hali zinapiga kelele. Majani yanakauka. Maji ya janaba yale. Wewe unafanya mchezo na zinaa. Alafu leo wewe unaenda mnamwalalisha. Eti huyu ndio demu wa nani? Wa Aziz Ki. Wao waliona ni prestige to them. But it become negative to nini? To them. Imekuwa kwa negative kwao. Azizi sio yule. Azizi mimi mpira alikuwa anagusa hivi pa ule kule ule. Azizi sasa hivi akipiga anafanya kutoa mishipa. Hadi mwili unauona umepotea, unapungua. Misuli inapungua. Lile tendo sio tendo la mchezo mchezo. Na yule mwanamke kila wakati anataka kwa sababu anakula vizuri. Umeelewa? Nani mwanamke mzuri huwezi ukakaa naye karibu ule ukamwacha hivi hivi, labda wewe sio rijal. Lakini kama wewe alijar kawamuna alnisai, lazima umiliki yule na lazima umfanye kile ambacho anachokihitaji yeye. Kwa hiyo Azizi sasa hivi amefanya nini? Amepotea. Pacome sasa hivi naye amekuwa demoralized. Kwamba yeye alikuwa kama mfalme, na niliwaambia mnamleta Chama Yanga, nyinyi hamna kazi na Chama. Ukimleta Chama Yanga wafalme wawili hawakai zizi moja. Azizi sasa hivi anawaonyesha na pamoja na Pacome. Ah, so amemleta Chama. Ngoja tumuone huyo Chama wao anafanya nini. Umeona mziki huo? Yaani ndio Magaraticos walivyo. Na nakukumbusha Magaraticos wa Real Madrid